Horoya yuko nafasi ya tatu, amefungwa goli 5 na kushinda goli 2. Yuko na point 5. Kwa hiyo mechi ya leo upande wetu Simba tunahitaji tushinde tupate pointi 9, tayari tutakuwa tumequalify hatua ya robo finali ya makundi Champions League mwaka huu. Lakini pia ni mechi ambayo ni ngumu kwa pande zote mbili na ni mechi muhimu kwa pande zote mbili. Nianze na Horoya ambao nahisi wanakuja kwa kutafuta sare, kwa maana ya kucheza kwa kukaba au kukabia juu kuzuia lango lao lisiweze kushambuliwa zaidi. Lakini pia Horoya mara nyingi nimeona msimu uliopita Champions League na msimu huu wakiwa ugenini wanatumia mfumo wa 4-5-1, kwa maana ya kujaza viungo wakabaji na wachezeshaji watano katikati. Kwa maana hiyo inaitwa mid blocking system, wanakabia juu na kuziba mianya, penetration passes, mipira ya chini isiweze kupita. Kama watacheza kwa mfumo huo itawalazimu Simba kupiga long range balls. Kwa hiyo kama Simba wanacheza mipira mirefu au pinpoint balls kutoka kwa mabeki kama Inonga na Onyango kuwatafuta washambuliaji, kwa maana Baleke, Moses Phiri pamoja na Boko, yeyote atakayekuwepo anacheza false nine kwa muda huo. Nikiangalia mfumo wa Simba ambao wanaotumia sasa hivi ni 4-3-3 kwa mujibu wa kocha Robertinho, ambao mara nyingi unavunjika kuwa 4-2-2-2, kwa maana kwamba Simba sasa hivi haina complete typical DM, kwa maana namba 6 wa asili kama Tadeo Lwanga au James Kotei au Fraga. Kwa hiyo ataenda Mzamiru Yassin na Kanuti as a double pivot, kwa maana double 8. Mbele yao wanasimama namba 10 wawili, kwa maana ya Ntibazonkiza pamoja na Chama double 10, alafu mbele anasimama na double 9 kwa maana Phiri pamoja na Balek. Kwa mantiki hiyo 4-2-2-2 italazimu kupiga pasi fupi fupi za kasi kwenye kuelekea lango la timu pinzani, inaitwa zone 14, zone 14. Kama watacheza mpira wa aina hiyo, Horoya kukimbia kufata mpira ni ngumu. Wamezoea kupiga mpira mirefu, long range with high speed, kutafuta flanks, kufungua flanks na kutegemea cross. Kwa upande wa Simba wanacheza mipira ya aina yote. Kama watacheza mpira wa aina hiyo, wanaweza kumaliza mechi ndani ya dakika 35, 30 hadi 35 za mwanzo wakawa na goli. Lakini kama Horoya wataamua kufunguka, itakuwa ni mechi rahisi sana kwa Simba kupata point 3. Kama watakaba, mechi itakuwa ngumu, lakini haitakuwa na magoli mengi. Nikiangalia mpira ambao Simba wanacheza wa sasa hivi, wanategemea viungo washambuliaji wawili wa pembeni, kwa maana kama anaweza kucheza Sako pembeni, lakini pamoja na Sako acheze 7, Moses Phiri acheze 11, wanashambulia. Lakini pia Kapombe na Zimbwe nao wanashambulia, wanafanya overloading, wanafanya overlapping. Kapombe anapanda, Zimbwe anapanda, wanafanya overlapping. Lakini wakati huo kama ni washambuliaji wawili, kwa maana Moses Phiri pamoja na Jean Baleke, na wenyewe wanashambulia kwa pamoja, wanafanya overloading, wanaongezeka. Mzamiru na Yasin naye ana press, Kanuti naye ana press, anaongezeka juu. Kwa hiyo inamlazimu Inonga kusimama katikati kama namba 6 kivuli, wakati huo Onyango akirudi nyuma kumlinda Aishi Manula. Na atarajia sana nguvu za ziada alizonazo na akili ya uzoefu Aishi Manula akisimama kutetea milingoti mitatu ataweza kuongoza wenzake vizuri na Simba inaweza kupata walau goli walau kuanzia 2, lakini tunachotarajia mashabiki ni pointi 3 muhimu.
Mara ya mwisho mmecheza dhidi ya Horoya katika upande wao nyumbani, lakini matokeo yenu yalikuwa si mazuri. Lakini pia katika kipindi cha mwanzo mlionekana mkidominate mpira. Substitution walifanya Horoya ikawafanya Simba ikavurugikiwa, mashambulizi yakawa mengi. Walifanya sabu ya namba 10 pamoja na namba 7. Ile plani ya wao kwenda kufunguka zaidi, kipindi cha kwanza walikuwa wameblock, mkawa mashambulizi yanapanda zaidi kwenda katika upande wa Horoya. Kipindi cha pili walifanya substitution, Simba ikawa inashambuliwa zaidi. Siku ya leo umesema kwamba Simba wakifunguka na Horoya pia wakifunguka wanaweza wakatengeneza matokeo. Je, katika ile mechi ya mwisho makosa yalikuwa nini msipate magoli mengi zaidi kipindi cha kwanza?
Cha kwanza, Simba alicheza kwa kumheshimu Horoya kule ugenini, kule Guinea, kwa maana ya kwamba Horoya alikuwa mwenyeji wa mechi, alikuwa anaweza kutawala mchezo, kwa hiyo home ground advantage iliweza kumbeba. Cha pili, Simba ilicheza mpira mzuri na kuwa position nzuri kipindi cha kwanza vile vile na cha pili. Ilikuwa ni individual brilliant, kwa maana ya akili ya ziada ya Pape Ndiaye, jezi namba 18 mgongoni, kuweza kuipatia Horoya goli na ikaweza kuondoka na point 3 mbele ya Simba siku ile. Kwa mechi ya leo, Pape Ndiaye ni pamoja na anaitwa Dauda Kamara, jezi namba 9, pamoja na Kamara mwingine jezi namba 18 mgongoni. Ni wachezaji machachari kwa upande wa Horoya ambao Simba wanatakiwa kuwa nao makini, kuwakaba kwa kuwaangalia, kwa sababu wanabadilisha versatile players.
Versatile players wanacheza 9, 11, 10, wakati mwingine wanarudi nyuma kama 8, wanashambulia kwa pamoja. Kwa mantiki hiyo, kama watacheza kwa kukabia chini kama nilivyosema, Simba itatakiwa kupiga mipira mirefu, bora igonge posti au imgonge kipa irudi, alafu viungo washambuliaji kama Baleke, kama Phiri na Sakho waweze kunini kupress ndani kufunga.
Mipira ya cross ambayo ilikuwa ikipigwa baada ya substitution ya John Raphael Bocco imeonekana ilikuwa ikipigwa na inakosa mpigaji wa vichwa. John Raphael Bocco ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni warefu zaidi katika upande wa Simba. Mlimfanyia sub na mkakosa magoli ya vichwa takriban kama si matatu sikosei. Siku ya leo John Raphael Bocco asipocheza katika siku ya leo, nadhani ile mipira ya cross itakuwa inakuwa inapigwa. Nani hasa anaweza kuicontrol kaimudu? Je, mtamtegemea Henock Inonga Baka?
Ukiona Bocco kaanza, manake timu itacheza mipira mirefu. Ukiona Bocco kawa benchi, atakuwa anafanya game reading, anasoma mchezo ili akiingia afanye mabadiliko. Maana kama Bocco ataanzia benchi, alafu mbele akaanza Baleke na Phiri, timu zitacheza mpira nini? Mpira wa pasi za chini chini, pasi fupi. Lakini kwa misimu minne hivi karibuni alikuwa akicheza Deo Kanda, anampunguzia Chama majukumu, anakuwa free. Akicheza Luis Miquissone anampunguzia Chama majukumu. Akicheza Kichuya anampunguzia Chama majukumu. Mechi kama ya leo inahitaji mtu ambaye ana attribute za kucheza kama Konde Boy au Sakho au Okra. Kwa mantikio ningependa mechi kama ya leo mtu kama Pape Sakho aanze, ili mipira kama ile anayo akiipokea mtu kama Bocco, kama ipigwa mpira wa juu, anapoushusha chini, basi kiungo wa pembeni mmoja anarudi kuchukua ule mpira, aidha kufunga au kutoa pasi. Kwa mantiki hiyo Chama anatakiwa kufanya transitions za karibu sana na mshambuliaji wa mwisho, kwa maana namba 9 awe na ukaribu, ile huyo akipokea mpira huyo anachukua, anapiga ndani goli au anapiga short pass au inside low shot au anatoa assist. Kwa mantiki hiyo.
Pape Ousmane Sakho ni mchezaji mzuri ndio umezungumza, lakini kwenye mechi za kimataifa amekuwa akifanya zile dribbling za mpira kwa muda mrefu, kitu ambacho wapinzani wamekuwa akikubali. Sakho akichukua mpira tayari mashambulizi ameshakuja wachezaji kama watatu wa timu pinzani ameshakuja kumkaba. Ile mikimbio ya kudribble mpira kwa muda mrefu imekuwa ina cost team. Mbadala wa Pape Ousmane Sakho katika siku ya leo akitolewa, nani anaweza akakava nafasi hiyo?
Moses Phiri anaweza kufanya hivyo kazi. Moses Phiri anacheza kama, kwanza nianze na Sakho, mchezaji pekee ambaye amefunga goli bora la mwaka kwenye michuano ya CAF, mchezaji pekee ambayo ni promising player kwa upande wa timu ya taifa ya Senegal. Kwa hiyo akishika mpira lazima wapinzani waje kumkaba, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza kufunga au kuassist au kufanya mabadiliko muda wote. So unaona kwenye ligi mechi ya EF alifunga goli la ajabu sana, Simba ikapata pointi. Mechi ya Mbeya City, Simba mashabiki tumeshikilia bomba, Pape Sakho kafunga goli long range, ilikuwa bending ball, tukapata goli. Kwa hiyo ni rahisi sana kukaba kwa sababu anajua mchezaji machachari sana. Kwa mechi kama ya leo, kama anaanza bench, tunajua anacheza namba zipi, anacheza 7, anacheza 11, kuna wakati anarudi katikati kama inside 10. Kwa hiyo ni namba ambazo Moses Phiri anaziweza zote hizo. Yeah.
Lakini toka Phiri ametoka majeruhi mpaka hivi sasa, Phiri hayuko vizuri kwenye mfumo wa kocha. Wewe hili unalizungumziaje kama shabiki?
Kimsingi kila mchezaji wa Simba anafundishwa na Robertinho kwa sasa hivi. Ni mchezaji ambaye anaweza kuingia uwanjani na kuleta matokeo. Swala la kuingia kwenye mfumo au kutoingia kwenye mfumo ni ngumu mpaka aweze kufunga goli, ndio watu wengi wanaweza kusema nini? Kaingia kwenye mfumo. Anachohitaji Moses Phiri ni kufunga goli moja ili kuweza kuupdate nini? Ile momentum. Kufunga goli moja kuupdate momentum yake. Tena mimi leo namuombea kwa Mungu. Ndio ametuingiza kwenye group stage kwa kufunga magoli mengi. Kwa hiyo ni vyema leo akatoa assist au akafunga ili kuweza kuupdate ile momentum yake.